Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wake wallahi ulikuwa hai. Nikaanza kulia, nikalia siku hiyo mpaka nimekwenda airport nimelia. Na huyu kijana Ahmad alikuwa na yeye, anasema wallahi alikuwa akilia kilio cha ajabu, yabki kama mtu ambaye amekosa kipenzi chake, na asema wallahi ni kipenzi chake. Maana al-imanu billah ndio kipenzi cha kila mu'min. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yoyote mwenye kuzini Allah subhanahu wa ta'ala humvua imani yake kama namna ya kanzu inavyotoka kwenye kichwa. Fakana yabki bukaan shadidan, akalia sana, akawaambia wale, nataka mimi kesho insha Allah taala niwe katika mji wangu. Akarudi mnyonge ajabu. Na mkumbuke ndugu zangu, ana mke. Dhambi ile ndugu zangu Waislamu ilimkera kijana yule, ikamfanya aache marafiki, ikamfanya agure nyumba yake, ikawa nyumba yake ni msikitini, yosoma Qur'ani akisali. Dhambi ile ndugu zangu Waislamu ilimfanya kijana huyu Ahmad afunge siku moja ale siku moja. Mwenzake asema tukafunga safari ya kwenda umra, wallahi tukafanya umra, yuwafanya umra hafian, hakuvaa viatu. Asema Allah yarhamuni, kila tukimuita njoo, asema siwezi kutangamana na nyinyi, mimi nitawaharibia mjumuiko wenu, nyinyi watu wazuri, mimi mchafu, itakuwaje niingie kati yenu? Akafanya umra mpaka akamaliza. Alivyorudi nyumbani bado hali yake ni ile ile, hana raha, yabki fi llail wan nahar, yualia mchana na usiku sababu ya ile dhambi aliyoifanya. Kitu gani atafanya iwe kafara? Akamshauri ndugu yake, amwambia mimi nipeleke kwenye mahkamatul jinayat, nenda nikajipeleke nafsi yangu nisimamishiwe hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Ndugu yake akamwambia usiende, kwa hisani yako usiende, yatosha toba yako uliyoitangaza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema la, wallahi nitakwenda mimi, nitakufa, nitaonana vipi na Allah subhanahu wa ta'ala waqad asaitu, nitaonana vipi na Allah na nimefanya dhambi ya zina wa ana mutazawij, nitaonana vipi na Allah subhanahu wa ta'ala na dhambi hii wakati mimi nimezaliwa kwenye ardhi takatifu na ibada ya khair, leo nimechafua mimi nafsi yangu, nimechafua dini yangu sababu ya dhambi. Kalla, nitakwenda. Kijana akamwambia sawa, nenda, lakini kwa sharti, twende kwa shekhe mwanzo uulize fatwa kwake. Shekhe akikwambia nenda, wallahi nitakupeleka mimi, lakini twende kwa shekhe. Wakaenda kwa mmoja katika shuyukh kwenye kibarul ulama, wakaenda wakakaa na yeye. Shekhe, huyu kijana mfanya hivi, atakutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ametubia, lakini aona ana wasiwasi, atakujipeleka mbele ya mahakama kule isimamishe hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ana watoto wawili na yeye ameoa, apigwe mawe mpaka afe. Shekhe akamwambia usiadhirishe familia yako, usiadhirishe familia yako, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatosha utangazaji wako wa tauba, na tauba yako ikawa ni ya ukweli, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akusamehe dhambi zako. Amwambia Sheikh, mimi nataka unipe dalili, na baada ya kunipa dalili ujue siku ya kiyama, siku Allah subhanahu wa ta'ala atanisimamisha, nitakushika koo yako. Sheikh akamwambia naam, nishike koo yangu na dalili nitakupa. Akamwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Allahu akbar. Kijana asema aya zilipoanza kusoma niliona kama shekha ameanza kuchukua kisu khinjar, yuanichoma kwenye moyo wangu na yuanipiga, maana aya hizi zanigonga mimi. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamuombi Mungu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha ila kwa haki. Wala yaznun, wala hawazini. Subhana, kijana yuona anapondwa mimi hizi aya kali. Waman yaf'al dhalik, na mwenye kufanya hivyo, yani akaabudu asiyekuwa Allah na akaua na akazini, yalqa athama, atapata madhambi makubwa. Yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama. Kijana tayari ashabadilika rangi, wa huwa yabki, aona hizi aya kali, ataongezewa dhambi. Yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama wa yakhludu fihi muhana, na atakaa kwenye jahannam akiwa dhalil. Fayati alfaraj, faraji ikaja ambayo itakwenda kufungua kifua chake, ambayo itakwenda kufungua mawazo yake, ambayo itakwenda kubadilisha ulimwengu wake.
Mwenyezi Mungu asema illa man tab, illa man tab wa aman wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Kijana akamshika shekhe, akamkumbatia, akambusu, akasema wallah, na kama kwamba hii aya teremka leo shekhe, kama naona hii aya teremka leo kwa ajili yangu shekhe. Illa man tab, ila mwenye kutubia na akaamini na akatenda yaliyo mazuri, hao yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, sio kusamehewa tu, bal madhambi yao yatageuzwa yatafanywa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Kijana akitoka pale hamu, alhamdulillah, ya kufanya ibada zaidi, ya kurudi kwa Allah, tamaa ya kwamba yeye atasamehewa. Akarudi nyumbani na moyo wake kidogo umetulia. Ma alladhi hadath, kitu gani kilitokea ndugu zangu Waislamu? Yaumul khamis, kama kawaida yake iwafunga, fi salati al-maghrib akapishwa kuswalisha. Shab daima fi al-masjid, imam akachelewa, akaambiwa swalisha, akaingia kwenye salatu al-maghrib yusalli bin nas, akasoma surat al-Fatiha kwenye rakaa ya kwanza, rakaa ya pili akasoma aya hizi: walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا.